Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kutokana na joto kali lililopo mkoani Dar es Salaam linalofikia nyuzi 34, huku shirika la umeme nchini TANESCO likitangaza kuanza kwa mgao wa umeme kuanzia Februari 22 hadi 28 mwaka 2025. Wakazi wa Dar es Salaam wameomba mgao usiwepo nyakati za usiku, kwani ndio muda walau wa kupumzika kwa kutumia feni. Wakiongea na Kurasa wamesema umeme unapokatika nyakati za usiku joto lake halilaliki, huku mbu akileta usumbufu mkubwa, sababu wengi hawaweki neti sababu ya joto kali.
Yaani kusema ukweli, kwa nyakati za sasa hivi kuna joto sana, hasa wakati wa usiku. Yaani mchana hivi unaweza ukawa kwenye mizunguko mizunguko yako, ukirudi nyumbani usiku kuna joto sana. Kusema ukweli, mimi sijai kulala ndani. Umeme ukikatika natoka nje, lakini nje yako kunakuwa na mbu wengi. Kwa hiyo umeme uwepo, tunawaomba na tunawasihi TANESCO, umeme uwepo nyumbani wakati wa usiku jamani, mgao ufanyike mchana.
Mtu wakati wa usiku ndo muda wake wa kupumzika, si ndio? Kwa hiyo anahitaji upepo, labda wengine hawana sehemu nyingine zimetulia hazina upepo, mtu anategemea feni. Bila feni siwezi kulala kwa sababu pia sipendi neti. Kwa hiyo feni inanisaidia kupuliza mbu pamoja na joto.
Bora mchana hivyo wakate tu, mchana sipoa tu, lakini kwa hiyo ni kwa mimi sijajua, maana kila mtu ana njia zake za kuingiza riziki na anavyotafuta yeye riziki zake. Mwingine labda unakuta mwenzako umeme labda ni mrusha muziki, anarusha muziki anabani. Kwa labda mimi naweza nikaongea hivi labda mchana ile ti haukatiki, akaona kama mimi nawachaia wao.
Tuendelee na Kurasa. Imeelezwa kuwa pamoja na jitihada za serikali kupitia mamlaka maji mjini na vijijini RUWASA kuonyesha nia kuhudumia wananchi maji, bado wapo wananchi wengi wilayani Kiteto hawapati maji safi na salama. Wakizungumza mbele ya Kurasa, baadhi ya madiwani wa Kiteto wamesema kuwa kila wanapokutana tatizo la maji limekuwa likizungumzwa na bila ufumbuzi, na wanaumia na wanafunzi na wananchi wa vijiji vyao.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Dongo kuna kiu sana, hata meneja analifahamu, nafikiri madiwani wote wanafahamu. Ukichukulia pale changamoto iliyoko sekondari, sekondari ile ni ya kutwa lakini ni ya bweni. Pale kipindi cha kiangazi wanapokezana lita 5.
Zaidi ya miaka 10 au 15 ule mradi haujanufaisha wananchi pale, hawajawahi kunufaika na ule mradi. Na pale kijiji cha Magungu kuna mradi ambao inasemekana kwamba yale maji yanaweza yakatosheleza vijiji vingi tu.
Wakati mkuu wa wilaya alipotembelea aliulizwa kuhusu bwawa na aliongea na manager RUWASA akasema baada ya siku 14 mwaka jana inawezekana ikaanza kutekelezwa. Alikuwa anawasiliana na Wizara ya RUWASA, kwa hiyo bado haijatekelezwa hilo.
Kuna kazi kubwa imefanyika. Licha ya kufanyika huko haimaanishi kama maeneo mengine, Mheshimiwa Mwenyekiti, yote yamekamilika, hapana. Hii 68% kuna maeneo ambayo hayana kabisa huduma ya maji safi na salama ya uhakika, lakini serikali inaendelea.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Madereva bajaji mkoani Dar es Salaam wamesema kuwa wamekuwa wakipata wakati mgumu pale wanapokutana na abiria wenye miili mikubwa wanaokaa siti ya watu wawili kwa mtu mmoja, ambapo walazimu kuambia walipe siti ya watu wawili ili kukwepa hasara. Wakiongea na Kurasa wamesema ili wapate faida inawalazimu walau kubeba abiria wanne kwa ruti moja ya kuchangia, ambapo ongezeko la watu wanene hupelekea msigano wa kukubaliana kulipia siti za watu wawili ambazo hukaliwa na mtu mmoja.
Abiria bonge kama amekodisha sio shida sana, itakuwa siti yote ya kwake. Lakini kama hawa kuchangia, kama ni kuta bonge la mtu simbebi kwa ujumla, hana nafasi kwa sababu atakuwa hawezi kulipa viti vya watu wawili.
Hii hapa tatizo ni kubwa kwa sababu kuna hata hizi unakuta labda unatoka nyumbani unakuja kazini, nasema ngoja nisanye mpaka atakapofika kazini kule ndio nishapata chochote kitu. Sasa unapofika kituoni unakuta bajaji yako inakaa watu watatu. Sasa wanaingia wawili peke yao tayari washashika nafasi yote ile, yani watu wawili washakava nafasi ya watu watatu. Sasa mimi ninachoamrisha naambia bwana, hapa kwa sababu nyinyi mmeshaenea sehemu yote, inabidi mlipe nafasi ya watu watatu.
Hesabu ya kwanza lazima uanze na mafuta. Wewe mwenyewe ujipigie hesabu ya mafuta.
Kwamba je, kilomita zilizokuwa Mwenge mpaka ufike Mbezi mwisho unatumia kwenda na kurudi unatumia mafuta kiasi gani? Lazima ujue hesabu kwanza. Ukienda Mbezi ni maximum ya mafuta lita 2, ambao una uhakika kupata abiria wa kwenda Mbezi, lakini una uhakika kupata abiria kutoka Mbezi kuja Mwenge kwa sababu ni jioni, wengi wanarudi.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lawrence Rupokela. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.